Februari 24 mwaka 2020, Rais wa Tanzania John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo Ikulu Dar es Salaam na msomi na mwanajumuiya wa Afrika Profesa Patrick Lumumba. Rais Magufuli na Profesa Lumumba ambaye ni raia wa Kenya wamezungumzia masuala mbalimbali yahusuyo juhudi za Afrika katika kuimarisha uchumi kwa kutumia rasilimali zake, lakini pia wajibu wa Waafrika na viongozi wao katika kuimarisha huduma za kijamii na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Rais Magufuli amempongeza Profesa Lumumba kwa juhudi zake za kueleza wazi wazi makosa yanayosababisha nchi za Afrika kubaki nyuma kiuchumi, kijamii na kisiasa, lakini pia wajibu wa viongozi na wananchi wa Afrika katika kukabiliana na changamoto zinazozikabili nchi zao na mapenzi yake makubwa kwa Afrika. Rais Magufuli amemweleza juhudi ambazo serikali inazifanya katika kujenga uchumi imara wa kujitegemea, ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati kama vile ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa bwawa la Nyerere litakalozalisha megawati 2115 za umeme na kuongeza usambazaji wa umeme kutoka vijiji 2018 hadi kufikia vijiji 8587, lakini pia ujenzi wa barabara na madaraja makubwa na madogo, kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, kuongeza mikopo ya elimu ya juu, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kudhibiti rasilimali muhimu ya madini na kupambana na rushwa. Na kwa upande wake Profesa Lumumba amemshukuru Rais Magufuli kwa kutenga muda wake kuzungumza naye na amempongeza kwa juhudi kubwa anazozionyesha katika kipindi kifupi cha uongozi wake wa miaka 4, ambapo ameonyesha mfano wa namna ya kupigania rasilimali za nchi ikiwemo madini, kujenga nidhamu ya utumishi serikalini, kuimarisha uchumi, kupambana na wizi wa mali za umma, rushwa pamoja na ufisadi.
In the administration of President John Pombe Magufuli, what speaks for him, even if he chooses to remain silent? It is the bridges that have been built. They speak for him. It is the health facilities that have been built that speak for him. It is the increased enrollment in primary school and in universities that speak for him. It is the increment of the national reserve that speaks for him. It is the efficiency with which funds are being utilized that speak for him. It is the discipline that now characterizes the conduct of the government of the United Republic of Tanzania that speak for him. It is the railways that are being built that speak for him. It is the improvement in the mining sector that speak for him. These things, when they speak, they speak more eloquently than words. And I am certain that that is the direction in which we should move. And there is something to be said about that administration. Focus, dedication, vision. And that is what Africa needs. That, to me, is the trick that will move Africa from the muck and mire of lamentation to the hard ground of implementation and the improvement of the quality of people's lives. Because after all is said and done, what is the purpose of government? Purpose of government is to create an environment where people can realize their potential and to provide for them in the critical areas of health, education, and of course, to ensure that there is food and opportunities for young men and women. And I believe that President John Pombe Magufuli is thinking in that direction when he talks about the fourth industrial revolution, when he talks about robotics and internets and the use of technology and transfer of technology for the betterment of the people of Tanzania. I've had a beautiful conversation. I've had an enlightening conversation, and I hope that in their wisdom, the people of Tanzania will make a decision that is favorable to give President John Pombe Magufuli 4, 5 more years. He has not asked me to be his campaigner. That is my own thought. If I was Tanzania, I would say, jaribu tena, ndugu rais.
Profesa Lumumba amesema inafaa kwa nchi za Afrika kujifunza mambo yanayofanyika Tanzania kwa sasa, na amesisitiza kuwa ni muhimu kwa Afrika kujiamini na kuchukua hatua madhubuti za kuwaondoa katika hali ya sasa ambapo rasilimali zake zinachukuliwa na mataifa ya nje ili hali wananchi wake wakikabiliwa na changamoto mbalimbali. Innocent Mashauri, MCL Digital. Subscribe MCL Digital.